Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya K Connect27. Bwana, hii ni taarifa nyingine ninakuletea kuhusiana na klabu ya Simba ambayo siku ya jana ilikuwa ina mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu katika msimu wa 2022 2023. Mechi hii ilizikutanisha timu mbili ambayo ilikuwa ni Simba kama mwenyeji akimkaribisha Geita Gold. Na katika kunako kipindi cha kwanza timu ya Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli moja, na mpaka wanakuwa na mapumziko Simba ilikuwa ikiongoza kwa goli moja ambalo lilifungwa na Augustine Okrah, mchezaji mpya ambaye amejiunga na klabu ya Simba katika msimu huu. Goli hili lilifungwa kwa free kick baada ya Clatous Chota Chama kufanyiwa faulo na baadaye mpira ule kupigwa na kuingia moja kwa moja nyavuni. Lakini kunako kipindi cha pili timu ziliweza kurejea na mechi kuendelea, ndipo Simba ikaongeza mabao mengine mawili ambayo yalifungwa na Clatous Chota Chama kwa mkwaju wa penalty baada ya Augustine Okrah kuchezea faulo ndani ya 18. Na bao jingine la mwisho liliweza kufungwa na Moses Phiri, mchezaji mpya kutoka kule Zambia, ambaye pia aliweza kufunga bao hilo akiasistiwa na Clatous Chota Chama. Kupitia ushindi huu umeifanya klabu ya Simba kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi na kuifanya kuwa timu pekee ambayo imefunga magoli matatu bila kuruhusu goli lolote. Ikumbuke kwamba msimu uliopita klabu ya Simba ilipitia changamoto nyingi sana, ikiwemo kupoteza ubingwa wa ligi kuu pamoja na FA, ambako watani wao wa jadi waliweza kuchukua makombe hayo. Kwa hiyo ni haya tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na klabu ya Simba ambayo siku ya jana ilikuwa na mchezo wake wa kwanza katika ligi ya NBC Premier League msimu wa 2022 2023. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe, na hapo chini kuna button ya kengele, usiache kubonyeza button hiyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.